Yo, what's good mpenzi mtazamaji wa Uni Media, karibu. Asante sana kwako wewe ambaye umeshakwenda kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu, mwanafamilia wa TV yetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification. In case bado hujafanya hivyo, ni kazi ndogo sana kwa mwanafamilia ya Uni Media. Gusa neno subscribe hapo, alafu gusa alama ya kengele, utakuwa tayari umeshakaribishwa rasmi kwenye familia ya Uni Media. Yes, kwenye U-Trends leo tunapita na habari kutokea kwa mwanajeshi Tembo, mnyama mkali Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize mwaka jana alitoka kwenye record label ya Wasafi WCB na akawa mwenyewe anafanya mishe zake mwenyewe. Baadaye akafungua record label ya kwake inayofahamika kwa jina la Konde Music Worldwide, ambayo hapa mpaka sasa hivi ina msanii mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Ibra. Ibra ameshaachia ngoma na vitu vingine kama hivyo, lakini good news kutokea Konde Music Worldwide ni kwamba sasa hivi Ibra anakuja na EP yake pia. Kama tunavyoona industry sasa hivi imechangamka, EP zinatoka zinatoka zinatoka. Ibra naye anakuja na EP yake. So kutoka kambi ya jeshi ya Konde Gang ambako ndiko anapatikana Firstborn wa ngome hiyo Ibra, anayetamba na hit song yake inayofahamika kwa jina Nimekubali. Kuna taarifa njema ambazo amekwenda kuwapatia mashabiki zake. Ya hapa tunaizungumzia Big Friday. Yo, on Friday tarehe 8 kazi zinakwenda kuachiwa. Mara baada ya kuachia ngoma yake ya kwanza na rasmi kutambulika kama msanii wa kwanza wa Konde Gang Music Worldwide, mashabiki wamepokea kwa moyo kabisa, na hivyo kumfanya endelee kufanya makubwa. Leo kupitia kwenye page ya CEO wa lebo hiyo Harmonize ametusanua kuwa msanii huyo ataachia EP yake ya kwanza kwenye maisha yake ya mziki iliyopewa jina la Steps, itakayokuwa na ngoma 5. Ngoma hizo ambazo zitakuwepo kwenye EP ya Steps kutoka kwa Ibra. Wimbo namba 1 utakuwa unaitwa Nani, wimbo namba 2 utakuwa unaitwa Subira, ambao wimbo huu amemshirikisha jamaa anaitwa Skiibii, lakini wimbo namba 3 utakuwa unaitwa Wawa, ambao amemshirikisha Joy Boy Official. Wimbo namba 4 ni Njiwa, wimbo namba 5 ni One Night Stand, ambao huu wimbo amemshirikisha CEO wa Konde Gang. Hapa nazungumzia Harmonize Tembo mwenyewe. Yeah. Lakini ndio hivyo, tunafahamu kwamba ukimya nao upo sana kwenye industry, hasa upande wa msanii mkongwe Rich Mavoko ambaye ni siku nyingi sasa amepotea kwenye game, yani hafanyi ngoma, hafanyi interviews, yani yuko zake kimya. Watu tunajiuliza issue ni nini, mbona Rich Mavoko hatumsikii wakati ni msanii anayefanya pia vizuri? Tukimzungumzia Rich Mavoko kichwani mwako pia inabidi ufahamu kwamba Rich Mavoko kabla naye alikuwepo katika record label ya WCB. So alianza kuondoka Rich Mavoko, baadaye Harmonize akaondoka, lakini inaonekana kuondoka kwa Rich Mavoko kwenye record label ya WCB kumemwathiri, ndio maana hata kazi zake huenda haziendi tena. Rich Mavoko baada ya kutoka WCB amefungua record label yake iliyokuwa inafahamika kwa jina la Billionaire Kids, watoto fulani hivyo akishua matajiri na vitu vingine kama hivyo. Ameachia ngoma nyingi akiwa ndani ya Billionaire Kids, ameachia Usizuge, na hits nyingi tu, kuna Ibabylon ambayo ilifanya vizuri sana kwenye industry na ngoma nyingine. Lakini Rich Mavoko baadaye akapotea, akawa haonekani tena kwenye industry. Mpaka sasa hivi hatujui Rich Mavoko nini kinamtatiza, lakini mdogo wake au pacha wake ambao alikuwa wote ndani ya WCB na walifanya hit song inayofahamika kwa Show Me, Show Me, wow, show me, show me, unavyocheza. Hiyo ngoma nahisi unaikumbuka. Hiyo ngoma alifanya Rich Mavoko pamoja na Harmonize ndani ya WCB. So leo kupitia kwenye Instagram ya Harmonize TZ amefunguka na kuzungumzia machache kumuhusu Rich Mavoko. Ameandika kwamba hivi ni familia ngapi zipo nyuma ya Rich Mavoko, na zinategemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katika wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizi ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Je, maumivu, malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiye kama roho yake. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazotoa ambazo zinaweza kumpa kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi? Maana mama mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata Wewe pia. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele na hata kuandika mitandaoni kuwa furaha kwa furaha kabisa kwamba Mavoko kapotea. Muulize anafaidika na nini? Anamalizia kwa kusema kwamba Mungu ana sababu na maana yake bro. Akamtaja hapa Rich Mavoko kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako, rafiki yako, nipo hapa muda wowote. Akamtakia Ramadhani Karim. So Harmonize amekwenda ku break, amekwenda kuzungumza juu ya Rich Mavoko. Hatujui kama Rich Mavoko Billionaire Kids inaonekana na yumba yumba, kwenda akajiunga na Konde Gang Worldwide, wakafanya kazi pamoja na vitu vingine kama hivyo, mziki ukaendelea. Unahisi combination ya Harmonize na Rich Mavoko ikirudi itakuwaje? Moto wake vipi? Ulikuwa una enjoy kipindi kile wako WCB na wanafanya hits. Unahisi ni nani ameandika mitandaoni na kumdiss Rich Mavoko kwa furaha, akionyesha anafurahia kwamba yo jamaa amepotea kwenye game sasa hivi nini na nini, alitukimbia na vitu vingine kama hivyo? Drop down your comment, usisite kutucheki pia Instagram tunapatikana kama Uni Media TZ, Twitter ni Uni Media TZ. So case na ni fresh kabisa, utakuwa umetisha kinoma noma ukija kincheki Instagram napopatikana kama Epaphras Abibi Mr Presenter, yeye nahodha wa Uni Media. I'm out. I.